Mpaka sasa hivi hakuna tiba. VVU vinajificha sehemu mbalimbali mwilini. Kwenye spinal cord yale majimaji vinajificha, kwenye hizi joint hivi nani vinajificha. Ukiacha kumeza dawa tu vinaibuka. Vikiibuka vinakuja na spidi kali, yani vinakuja na hasira, vinaweza vikakuondoa. Sasa kabla VVU havijakuondoa, tazama mke wako, tazama watoto wako, tazama mme wako, tazama wazazi wako kama bado wako hai, au kama ni mzazi, tazama wanao. Halafu jifikirie kweli, yaani kumeza dawa tu eh? Haichukui dakika mbili, hata dakika haiishi, unakuwa umeshameza dawa zako, umemaliza, upungukiwe na kitu chochote kile eh? Meza dawa zako za VVU, usiache. Tumshukuru Mungu hata hivi kuzipata hizi dawa za VVU. Wenzetu tulogundulika nao enzi hizo, dawa hizi hazikuwepo, na wengine walikuwa na uwezo kabisa wa kuzipata, lakini hazikuwepo. Hata kama mtu alikuwa na pesa yake hapo, lakini dawa haikuwepo ya kununua. Iweje wewe leo serikali na subsidize, halafu wewe uache kutumia dawa kisa tu unasema nimechoka kumeza dawa kila siku? Ndugu yangu, meza dawa. Uhai ni mtamu, asikudanganye mtu yeyote yule. Ndiyo, hatuwezi kuufikia utukufu, hatuwezi kufika mbinguni bila kuaga hapa duniani, lakini Mungu alitujua kabisa kwamba hatutaki tutoke hapa duniani, ndio maana akatuwekea fumbo. Sasa wewe usilifumbue fumbo la Mungu. Wewe kunywa dawa, kazi nyingine mwachie Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe atafanya kazi yake, usimpangie kazi. Meza dawa kwa wakati unaotakiwa. Asante.